Unadhani Marekani inajiandaa kuishambulia tena Iran? Haya ni mambo 7 yanayoweza kutokea pindi tu Trump atakapotoa amri ya kuishambulia Tehran. Kwanza kabisa, Marekani inaweza kufanya mashambulizi ya haraka na ya kulenga maeneo maalum. Haya yangehusisha vituo vya kijeshi na miundombinu inayohusishwa na mpango wa nyuklia wa Iran kwa lengo la kuonyesha nguvu bila kuanzisha vita kamili kama ilivyotokea mwaka uliopita. Pili, Iran inaweza kulipiza kisasi. Jibu lake linaweza kuwa mashambulizi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani na washirika wake katika Mashariki ya Kati kwa kutumia makombora, droni au vikundi vinavyoifanyia kazi kwa niaba yake. Na hapa kuna Houthi wa Yemen, Hezbollah japo wamepigwa mno na Israel na kudhoofishwa, na makundi ya Shia kutoka Iraq. Tatu, mgogoro unaweza kusambaa katika eneo zima. Nchi jirani kama Israel, Saudi Arabia na Iraq zinaweza kuathirika moja kwa moja na hivyo kuibua vita vya kikanda. Nne, usafirishaji wa mafuta duniani unaweza kuvurugika. Nne, usafirishaji wa mafuta duniani unaweza kuvurugika. Iran inaweza kuhatarisha au kufunga eneo la Hormuz, njia muhimu inayopitisha asilimia kubwa ya mafuta ya dunia, hali itakayopandisha bei ya mafuta kwa kasi. Tano, uchumi wa dunia unaweza kutikisika. Kupanda kwa bei ya mafuta na hofu ya vita kutazidisha gharama za maisha, kudhoofisha biashara za kimataifa na kuathiri nchi zinazoagiza mafuta. Sita, hali ya ndani ya Iran inaweza kuwa tete. Mashambulizi yanaweza kuchochea maandamano, migawanyiko ya kisiasa au hata machafuko endapo serikali itashindwa kudhibiti hasira za wananchi. Na saba, dunia inaweza kusogea kwenye mzozo mkubwa zaidi. Mataifa yenye nguvu kama Urusi na China yanaweza kuingilia kati kisiasa au kijeshi na kufanya mgogoro huu kuwa tishio la usalama wa kimataifa. Kwa ujumla, shambulio dhidi ya Iran halitakuwa tukio la kawaida, bali linaweza kubadili mwelekeo wa siasa, uchumi na usalama wa dunia. Je, dunia iko tayari kwa athari za vita kama hivi? Toa maoni yako, like, shiriki na ufuatilie ukurasa huu kwa uchambuzi zaidi wa masuala ya kimataifa.